Muungano wa madaktari kutoka eneo la Pwani umepinga mfumo mpya wa bima ya afya ya jamii SHIF, ukisema kuwa mfumo huo una mapungufu mengi, swala ambalo limewaacha Wakenya kutoka pande mbalimbali za humu nchini wakilazimika kulipia huduma mbalimbali kutoka mifukoni mwao licha ya kusajiliwa kwa mfumo huo mpya. Mwanahabari wetu Nambeka anaarifu zaidi.
Solidarity forever.
Madaktari hao kutoka eneo la Pwani ndio wa hivi punde kujiunga na Wakenya wengine kughadhabikia mfumo mpya wa bima ya afya wa SHIF chini ya mamlaka ya afya ya jamii SHA. Kwa mujibu wao, mpango huo ambao SHA imeupigia upatu ni hewa tu, kwani ulianza kwa kuacha wengi njia panda kutokana na changamoto zilizoshuhudiwa wakati wa uasisi wake.
Like all doctors in this fraternity and in the whole Kenya, all of them, they are rejecting SHIF.
Wizara ya Afya imesisitiza kuwa lengo ni kuwasajili Wakenya wote ndani ya bima hiyo kufikia Disemba, ila maswali yanaibuliwa na wahusika wakuu, madaktari, maswali kuhusu utekelezaji wa mfumo huo.
We can go for the people who are having dialysis. They can have dialysis once in a month, seriously, or two in a month. They are supposed to have 5 cycles or sometimes have 6 cycles. So the other 4 or 5 cycles they have to chuck out of their own pocket. Not only for the dialysis. Let's go for the cancer patients who go for chemo. How many chemo cycles have they been authorized? 1. So we can see this is just a scam. Whatever we are doing is scam. Where are we heading this country to? We are killing our own people. We are killing our own citizens.
We are having comprehensive medical insurance that used to be there for the seconded employees from our Ministry of Health. But right now, it's not, it's barely functional. There are some places you'll have outpatient, but you have issues of inpatient. There's no pre-authorization. So right now, if you're sick, you'll technically have to pay out of pocket. So the issue of insurance is a big problem.
Aidha, madaktari hao waliokuwa wamekutana katika mkutano wa kila mwaka wa kujadili masuala mbalimbali yanayowakumba wanalalamikia changamoto zinazowakabili madaktari wanagenzi.
The CS currently is a medic. She enjoyed the full intern package during her time. Let her not burn the same bridge that she used to cross the river.
Vinginevyo, matabibu hao wamezitaka serikali za kaunti kushughulikia bima yao ya afya kama ilivyo katika makubaliano baina yao na mwajiri wao wa mwaka 2014, la sivyo wachukue hatua itakayofuata. Yugen Nambeka, NTV, Mombasa.